Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 64. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo tulikuwa kanisani. Nilikuwa najishangaza zile nguvu ambazo nilikuwa nimezitumia kumsukuma Anita. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 64. Anita alinyanyuka na kuketi kitako akiashiria kiuno chake kilikuwa kinauma. Waumini wa kiume wakanifuata na kunioja wakinitazama kwa mshangao. Kulikoni? Kulikoni? Nilikuwa nawatazama tu huku akili ya kufanya jaribio la mikono yangu katika miili yao ikinivaa. Niliwatazama wanaume wawili waliokuwa karibu kabisa nami. Nikanyanyua mikono yangu kwa pamoja na kuipeleka kwenye viwiliwili vyao. Ilikuwa ni kama movie vile. Sikujua kabisa ni nini kilichokuwa kimenipata, lakini nilishtukia tu wanaume wale wote wakidondoka pale alipo Anita na waumini wachache. Walikuwa wamerushwa mbali pia. Hey, sogea. Mchungaji tayari alikuwa ameshanifikia na kupaza sauti kuwatawanyisha waumini waliosimama karibu yangu. Kila mmoja akae kwenye siti yake tafadhali. Mchungaji alizungumza kwa nguvu akiwa na kipaza sauti chake mkononi. Waumini wote wakarejea kwenye siti zao akiwemo Anita wangu. Nilibaki nimesimama nikiwa namtazama mchungaji nikiwa sijielewelewi. Mchungaji akaanza lugha ya makemeo huku akiwa ananifuata na mkono wake wa kuume, akanikamata. Ghafla nikamuona akiwa anautoa mkono wake kwa upesi kutokea katika mwili wangu alipokuwa amenishika. Alinyamaza akiwa anautazama mkono wake kwa design ya kuyasikilizia maumivu. Akanifuata tena, akanigusa mchungaji. Hali ile ile ya awali ikarejea katika mwili wake tena. Hapa kuna tatizo, akazungumza kwa sauti ya chini huku akiwa anajisogeza nyuma taratibu. Nikamuona akiwa anajiandaa upya, akaanza kuzungumza lugha ya kimaombezi. Nilibaki nikiwa namtazama tu nisielewe ni nini kimenipata. Mchungaji aliendeleza maongezi yale huku akiwa ananirushia mkono wake wa kuume kwa kumsifu Mungu na kutaja jina lake. Kuna kama sauti za watu zilikuwa zikisikika masikioni mwangu, na kuna muda nilikuwa nahisi kama wakiliza viatu vyao kwenda mbele na kurudi nyuma. Kuna muda nilikuwa nahisi kabisa uwepo wa viumbe wale mahali pale, lakini nilipokuwa naangaza macho yangu kila pande sikuwa nawaona. Sauti zile zilikuwa zinaendelea tu katika masikio yangu. Mchungaji akaacha maombezi na kunitazama huku jasho likimtoka. Joseph, akaita huku akiwa anatazama. Naam baba mchungaji. Mwanaume pembeni yake aliyevalia suti huku mkononi mwake akiwa ameshika kitabu cha Mungu akaitika. Kalete mafuta ya upako, alizungumza mchungaji akiwa anamwelekezea yule mwanaume. Sawa mchungaji. Leo hii tunaenda kumteketeza pepo aliyoko mahali hapa kwa jina tukufu la Mungu. Mwenyezi Mungu ametupa mamlaka sisi wa Kristo katika kuondoa mapepo. Ni haramu kwa Mkristo kukaliwa na pepo. Unatakiwa mkemee haraka. Haleluya. Amen. Mara kuna sauti ilianza kuniambia, Felix kimbia. Kimbia Felix. Ilikuwa ni sauti nyororo kupitia masikio yangu, ilisikika huku ikiwa katika kilio. Niligeuza macho yangu kwenye lango kuu la kuingilia. Hata mchungaji alichokuwa anaendelea kukizungumza sikuwa nakisikia kabisa. Ghafla kuna msichana ambaye nilikuwa simuone vizuri sura yake alikuwa amesimama pale mlangoni akiweka ishara ya kuniita. Aliendeleza zile ishara huku akiwa ananiita yule msichana. Masikio yangu yalikuwa ni kama vile yamezibuka. Sikuwa nikisikia sauti ya kitu chochote katika eneo hilo. Hata nilipokuwa nimetazamisha macho yangu kwa mchungaji, nilimuona akiwa anafunua kinywa chake tu pasipo kuzungumza jambo lolote. Nilikuwa sisikii sauti yoyote ile. Nikaanza kuzipiga hatua taratibu kufuata kule ambapo nilikuwa naitwa. Nilitembea huko nikiwa sijui kabisa yule msichana alikuwa akiniitia wapi. Nilikuwa sijui. Felix, usigeuke nyuma. Usigeuke nyuma tafadhali. Tuondoke mpenzi wangu, hapa sio sehemu salama. Sauti ile ilizungumza tena masikioni mwangu huku bado ikiwa katika hali fulani ya kulia. Kama zilikuwa zinasikika zikivutwa kwa ndani mfululizo. Nikasimama. Nilisimama ghafla. Nasema toka. Toka kwa jina la Baba. Sauti iliyokuwa ikizungumza kwa kunguruma ikasikika masikioni mwangu. Felix, usigeuke nyuma tafadhali. Bado ile sauti ya kike ilikuwa inanihimiza.
Basi masikioni mwangu kukawa na mgongano wa sauti hizo mbili ambazo zilikuwa zinanichanganya kiasi nisijue nifuate sauti gani. Sauti zile zilikuwa zinaendelea kuzungumza zikionyesha ushindani fulani hadi pale ziliponipelekea kupatwa na kizunguzungu. Mkono ambao ulikuwa ukichoma kama moto katika mwili wangu ukanigusa mgongoni. Niligeuka nyuma kwa tahadhari huku nikiwa natoa mlio wa kuugulia maumivu. Na hapo ndipo nilikutana na kitu cheupe kilichokuwa kinang'aa sana kiasi cha kufanya macho yangu yasione vizuri. Mwanga mkali kutokea kwenye kile kitu ulisababisha macho yangu yakose nguvu ya kuweza kuona vizuri. Wakati ule ule tafurani katika mwili wangu zikaanza kusikika. Sauti ya mwanamke ilikuwa inasikika ikitoa yowe la uchungu masikioni mwangu. Nikashika masikio yangu kuonyesha kelele zile zinanikera. Bado ule mwanga ulikuwa unaendelea kuyatesa macho yangu. Felix, naumia. Naumia Felix. Naumia sana. Naumia jamani. Felix, natoka. Naomba nisamehe Felix. Sitarudia tena. Natoka Felix. Hiyo ndiyo ilikuwa ni sauti ya mwisho kuisikia katika masikio yangu. Mara baada ya hapo sikuisikia tena, nikapoteza nafahamu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.